Na amerudi na nini? Kaja na mpunga au nini, mara alama tatu.
Inawezekana kama bado yupo kwenye mashamba huko.
Sikiliza mazungumzo yake na Sports Arena.
Kwani kama alisafiri?
Kwanza niulizie, ameshaonekana?
Ameonekana na amekuja na mpunga wa kutosha.
Mungu amsaidie, chakula pendwa hicho. Na inshallah baada ya kuchukua huko mpunga, karibuni hapa mwezi huu huu tutampa chakula na huo mpunga.
Ala, mtamwandalia juisi na yeye.
Atashushia na juisi tamu au chai ambayo atakula na kiporo cha mchele aliyotoka huko, ikiwa imeandaliwa na sukari kutoka Bagamoyo Sugar.
Lakini sasa na nyie huko Tanga mnaweza mkajikuta mnafichwa kwenye mashimo ya Amboni. Hebu tuambie kwanza, mko vizuri fiti kalikiti kwa kabili wana Mangush Coastal Union leo?
Definitely ni mechi nzuri sana kwanza, unajua bahati nzuri tumepata bahati ya kucheza Tanga recently kwa michezo ambayo ni ya mashindano magumu. Nakumbuka tulicheza dhidi ya Singida na Yanga kwenye ngao ya jamii, ni uwanja ambao mara mbili za mwisho sisi kutembea hapa tulivuna alama 4. Manake mchezo wa msimu mmoja nyuma tulimaliza kwa draw, na mchezo wa mwisho wa ligi ambao tumecheza hapa tulipata ushindi wa goli zaidi ya 1 na tulivuna alama zote tatu ambazo zilitufanya tumalize kwenye nafasi ya tatu kwenye msimamo. Kwa hiyo obvious ni mechi nzuri kwetu sisi kama timu, tukiwa na morali ya ushindi na ikiwa ni uwanja ambao tumeuzoea kwa siku za hivi karibuni. Tumetrain jana majira ya saa 1 jioni kikanuni, ambayo ni muda wa mchezo.
Naam.
Kwa hiyo tunadhani tutakutana na wapinzani wazuri ambao watatufanya tufungulie kutoka kabatini ule mpira wetu mkubwa ambao tunataka watu wauone, tuendelee kuwakandamiza kwenye nafasi iliyopo hapo, na sisi tukiendelea kujitanabaisha, kujipambanua, kujimwambafai kwenye nafasi ambayo tupo.
Na mtawakosa wachezaji gani? Mechi iliyopita ya Niki Bangala Litombo alitoka nje kabla ya mechi kumalizika.
Yes, so far ni wachezaji watatu ambao watakuwa nje ya huu mchezo unless tupate taarifa nyingine kutoka kwa daktari wa timu, lakini kwa sasa ni Yahya Zaid ambaye aliumia kwenye mchezo wetu mmoja wa mwisho ligi kuu ambao tulicheza nyumbani kabla ya kusafiri kwenda Dodoma kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, aliumia dhidi ya Singida Fountain Gate, lakini pia Yannick Bangala aliumia kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji na Prince Mpumelelo Dube naye aliumia kwenye mchezo dhidi ya Singida. Hao ni wachezaji watatu ambao tutawakosa. Kwa Dube na Yaya bado wanaendelea na mazoezi mepesi ambayo inawezekana ndani ya pengine siku 6 mpaka 7 zijazo wakarejea wakawa ni sehemu ya kikosi chetu.
Naam.
Lakini Yannick Bangala amefanyiwa vipimo na tunasubiri Jumatatu kupitia partners wetu pale wa hospitali ya Aga Khan tupate kujua kwamba damage ni kubwa kiasi gani na pengine atakuwa nje kwa muda gani, na kama kuna hatua zaidi ya hapo pia tutawafahamisha Watanzania.